ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Akanipiga kofi na mimi sikukubali. Mimi aliponipiga kofi na mimi nikatoka, nikamfungia mlango, akaja akauvunja mlango, nikaona huyu ataniua, nikaenda zangu kwa mamangu. Ukiwa wataka kuolewa, jaribu kujua namna ya kuclear mambo yako, hata kama yatakuwa ni madogo au ni makubwa. Clear, mulale poa. Kesho you start the fresh. Hii ndiyo katika ilmu za ndoa, ile ambayo wanawake wengi mwafanya na wenyewe wakajisifu haswa. Mimi siku ya kwanza namwangalia hivi hivi, kwa nafikiri mimi nilikuwa sijui, ninamuona kanyamaza hivi. Naye siku ya pili akaniandikia message yake mpaka hapo sasa hivi ninayo, sikuijibu, namwangalia hivi hivi. Tukaja tukafanya hivi, kila kitu ulimwangalia hivi hivi, kila kitu ulimwangalia hivi hivi, kila kitu mwangalia hivi hivi. Yamekwenda mambo yametatizana. Siku ya kesi waiambia mwenyewe ile baraza, haya okay, tuambie. Wallahi la adhim, sijui nitaanza wapi. Kosea, it's a blunder, siache kesi kabisa, maliza hata kama itakuwa whatever. Sasa huyu bibi, sikiza sasa, mtu ameingia bedroom au ameingia wapi, akampata mumewe ana dhiki balaa. Mabika ya Aba Muhammad, akimwita mwenyewe, akimwita mumewe Aba Muhammad. Haya katika kuitana pia tusikizana vizuri, nioneni hivi hivi shekhe, mambo yakiwa mazuri shekhe huko haya niko, mambo yakichefuka Juma uko wapi? Hivyo hivyo ni Mtume amwambia mkewe, Mtume amwambia mwana Aisha, amwambia Aisha, mimi najua ukiwa na furaha na mimi. Kilikuitana pia Mtume ametoa dini hapa. Mtume amwambia mkewe mwana Aisha, Aisha, mimi nakujua wewe ukiwa na furaha na mimi, na nakujua siku ukishona ukiwa na hasira. Sasa kwanza wajue waume kwamba hata mtume pia hukasirikiwa. Ni nyumba, tabia. Mwana Aisha, mtume asema mwenyewe, mimi nakujua Aisha ukiwa na furaha na mimi, na mimi nakujua Aisha ukiwa na hasira na mimi. Mwana Aisha wakati huu ilikuwa katika hali nzuri, akaruka, wajuaje? Hakucheka cheka, ala, hapana. Wajuaje ikiwa mimi nakukasirikia, ikiwa mimi nina furaha na wewe? Akamwambia, ukiwa na furaha na mimi, ukitaka kuapa kusema wa Rabbi Muhammad, na apa kwa Mwenyezi Mungu wa nani? Wa Muhammad. Ukinikasirikia Aisha, huchagua mtume mwingine ukamtaja, unasema na apa kwa Mungu wa Ibrahimu, mimi hujua huyu bibi leo si wangu. You have to be ndani ya nyumba yako, usipitwe na mambo kiholela holela, unkaa wala chocolate tu. Siku moja nyumbani kwangu nilipata wageni, amekuja mke na mume na familia yao. Msichana alikuwa mdogo kusema kweli, basi na kijitoto chao. Tulikuwa sijui tuna get together au tuna jambo gani hivi. Haya, tukakaa nusu saa, wanao baadaye yule mtoto akawa yualia sana, yualia sana, kalia kalia, akapewa huyu amtake, akapewa huyu. Huyu mtoto mamake yu wapi? Mumewe pia yu mamake pale nyumbani ugenini, hawezi kuenuka yeye akaingia vyumbani, yani ikabidi na yeye aulize. Mimi nikamwambia wale walioko pale nyumbani, mwangalieni mamake, katafuta chumbani hiki chumbani, pengine yuko chooni, hayuko chumbani, chooni, pengine yuko bathroom, hayuko bathroom. Watu wakatoka, ikabidi sasa, kwa sababu ninasema atafute watu sasa, wakatoka nje, wakaenda wakamkuta nje, amvua buibui alibwaga kwenye kimti hivi, anchukua leso sasa, anjifunga kishingo shingo. Unajua kishingo shingo au lugha yangu peke yangu? Anjifunga kishingo shingo, acheza blada aruka huku.
Akaambiwa mwanawe walia atakanyonya. Ah, desturi yake niacheni nimalize game. Usiolewe kana ukafanya ushamba huo. Ni uzembe huo. Sasa akiweko mother in law na kina sister in law, bughudha yaanza hapo. Tumeoa sisi kweli? Mambo kama hayo. Kwa hivi pima hata maneno mume wako ansema, ameingia ndani ya nyumba mama fulani, najua natambuliwa kwa mimi mzazi, likuze hilo, liweke pahali pake. Mshaelewana vizuri? Lakini ukisikia Rukia, ujue kuna balaa huko ndani. Yu wapi huyu? Nani? Wale watoto hata hawaambii mama yenu. Ukata yu wapi leo? Si watoto wako pale, yu wapi mamako? Angalau ile kuambiwa ni mamako. Lakini watoto pia wakatengwa. Kaulizwa tu Mariamu, kaulizwa nani? Sasa watu wengine, watoto wa kike wengine waliona lile si lolote, ni lolote. Ni kwa nini leo mimi sikuitwa kwa jina langu? Kwa nini leo mimi sikuitwa kwa jina la kazi yangu, la uzazi wangu? Kwa nini leo sikuitwa darling? Kwa nini leo sikuitwa dear? Kwa nini leo na huyu bwana kuna wakati hunita, lakini kwa nini kuna wakati anita, wakati haniti? Nani apeleleza mambo haya? Aniti atakavyo, yote majina yangu, ni hata akinitamba nitakwenda tu. Hapana, ukitomba utakwenda tu. Be careful. Sawa? Akamwita mabika ya Aba Muhammad. Sikiza ile atmosphere. Sikiza kwanza anavyoanza huyu Ummu Kulthum. Neno lenyewe limekuja vizuri, limekuja hata liko kidogo romantic namna hii. Una nini Aba Muhammad? Akamuuliza mumewe vizuri. La'allahu rabaka minna shay'un, kuna kitu nimekufanya? Kuna kitu na wasiwasi na mimi? Kuna kitu cha makosa nimefanya? Kabla haijasemwa kesi, ashakubali kwamba yeye aweza kuwa ndiye mkosa. Hata kama pengine mumeo akuogopa kukwambia wewe unkosea, ushampa njia nzuri. Ni kweli au si kweli? Ushampa ile njia ya kuwa sasa aweza kuzungumza na wewe. Faqal la, akamwambia la, mke wangu, hakuna kitu chochote kibaya. Wala ni'ma halilatu rajuli almuslimi anti, mume mwema, mke mwema aliyeweza kupata mwanamume wa Kiislamu ni wewe mke wangu. Katika masharuti, katika dasturi, katika mambo ambayo katika haki za mwanamke afanyiwe na mume wake ni kukubali wema wake akifanya wema. Sisi hatufanyi, waume wengi hatufanyi hivyo. Mke wako Mwenyezi Mungu amemjalia pamoja na dhiki zake, pamoja na matatizo yake, pamoja na umri wake mdogo, amepika chakula mpaka umekula, umejisikia alhamdulillah. Mwambie Mungu akujalie chakula chako kizuri, chakula kimenipendeza, chakula hiki, hii umfanya wapi, hii mtoka wapi? Mwache ajione poa na ile juhudi aliyoichukua, kwa sababu mume huyo huyo huletewa sambusa na chai pengine na soda katika ma restaurant, akakaa akafurahi, akimaliza pamoja na kulipa bili, ikiwa bili imekuja mathalan shilingi 100, akaongeza 130, 120. Yule waiter pengine akiwa na wasiwasi akaambiwa keep what? Keep change. Na limekuja ndude tu, limvaa jiguo, limpewa jiuniform pale pengine la blue la green, lenyewe jiuniform halijafuliwa, amekuletea ukaona wacha ni appreciate, ukatia pengine 50 to whatever, ukatoa. Leo mke wako amekuja na mikono ya piko na mikono ya hina na uso wa kutiwa vile vismiti smiti, mashallah, amekuletea amekuwekea.
Huwezi ku appreciate. Mengine hutafuta, huiprovoke ile. Vipi chakula kizuri? Kawaida. Kawaida, yeah. Kawaida, kawaida. Kawaida ikasema kawaida ile ya kutupa ile. Mtu upata unyonge, ni kweli si kweli? Kujisikia. Msisikitike waume hawa mlipoambiwa wewe wataka kuolewa na huyu ulisema yeah. Mlipoulizwa kwa nini? Gari yao ya kazini ushaiona? Naiona. Basi ile gari mume wangu ampewa 24 hours, siku nyingine alala nyumbani ile. Kwa alala nyumbani. So hebu niambiani, wasema wanawake waseme hivi. Ikiwa gari alala nyumbani ya kazini ndio nini? Wewe ndio nini kwa kuwa gari lala nyumbani? Utakunywa maji ya gari? Ha? Ushapata kiu siku moja ukaenda kutafuta tangi ya petroli ukawa na glasi mbili. Uchaguaji ndilo tatizo kubwa. Na nyinyi wanawake mwalaumiwa zaidi kwa mambo yako, kwa sababu nyinyi ndio mnaozaa watu wote. Mwadhini amezaliwa na nyinyi, imamu anzaliwa na nyinyi, na chokora amezaliwa na nyinyi vile vile. Kwa hivi kwatokea nini basi iwe hivi? Tenda na habari ya Ummu Kulthum. Amwambia hakuna shida mwanamke wangu, nimelala, wewe ndiye mke mashallah. Usiwe na wasiwasi kwamba mimi na wasiwasi na wewe au nifanya jambo la, haya si mambo yako. Shida yangu ni hii, walakin tafakkartu mundu lailati wa qult, mimi usiku mzima nalala nikifikiri hivi, ma dhannu rajulin bi rabbihi, mtu atafikiriwa nini na Mwenyezi Mungu idha kana yanamu, ikiwa yuwalala, wa hadha almalu fi baitihi, na hizi pesa zote ziko hapa nyumbani. Mimi leo nalala hapa nyumbani, mimi na wewe twalala, kuna 700,000 faida imefika hapa. Mungu atanifikiria nini? Mwakisikia hiki kipande, nataka muwe na makini sana. Hizi darasa zimekuwa chache sana. Takuja kuzungumza habari ya udhu kuta hapa, kutawadha, kucha usisahau, matavu usisahau, na mashikio pia nayo yamo, na hivi na hivi na yule, lakini mambo ya ndani ya majumba tumeyatupa sana. Amwambia shida nilionayo, kilichonilaza na dhiki ni kuwa sisi tumelala ndani ya nyumba hii na tuna mali haya chungu nzima, pesa nyingi sana ziko hapa nyumbani. Huyu bwana amwambia nani? Amwambia mkewe. Bibi akauliza, wama yughimuka minhu, una dhiki gani na pesa hizi? Ni kitu gani ambacho cha kutia wasiwasi na pesa hizi wewe? Una nini? Una tabu gani na hizi pesa? Tusikizana vizuri. Sasa nawauliza swali nyote. Ungekuwa ni wewe mumeo ankuja lala na dhiki na wasiwasi, ukija ukiprovoke ile habari, akwambia dhiki ni hizi pesa nyingi hapa nyumbani, kulala sisi na kuna dhiki za watu, bali pesa nyingi. Amesound kwamba hizi pesa pengine zingehitajiwa kutolewa sadaka kwa watu. Mume wako akwambia hivi, ungemshauri nini? Nawauliza, msaidieni twende. Manake mkinijibu ndio tutapata kucorrect hii darasa. Nijibuni nyote, mmoja wenu tu, walioolewa na ambao hawajaolewa, mmoja tu nipefika. Ungekuwa wewe ukaulizwa hivi, Ngoja kwanza, kwanza ngoja la kwanza subiri. Kabla hujakuwa hivyo, ngoja nikuoneshe listi yangu kwanza sasa. Ehe, manake siku zote wewe payslip yako mimi siioni. Leo ngoja nikuoneshe. Wajua kwa mamangu ni mgonjwa? Na wajua kwa dadangu amfukuzwa skuli? Wajua nani kufanyaje? Nani ukamletea list hivi. Kuna vitu unatestiwa. Mimi nimewaambia na napenda kuwafundisha watoto wangu. Nimewaambia, nimewafundisha. Kuna siku ambiwa nataka shilingi 100, ukamwambia lete, nenda pale katika koti. Nataka uwe na kinaa, ukaenda katika koti. Ukifika katika koti wewe umeomba shilingi 100, zilioko ni 40,000. Ukajiona, pala mimi naomba kidogo. 40 zote hizi. Kiziata hizi. Enda fanyia mambo yake, ukampangia mambo. Ni kweli si kweli? Ukamzubia mambo. Ukatoa na 2,000. Kimya. Atazijua hesabu pesa zote hizi. Sasa tuelewana vizuri? Kumbe ana instrument ya gari ina deadline kwa takiwa 40,000. Ankuja nazo kwa sababu yuende. Hapa hakuzihesabu, alikuwa amini akifika kule ataka kulipa 2000 is missing. Nafika. Oh. Nilimwambia yule akatwae, amtoa kweli. Okay. Na wewe waona yeye hajui hesabu. Sasa ni mke wake mwenyewe ashajua, pamoja na kwamba ni mke wangu, she is beauty, she is Coca-Cola, she is whatever she is, lakini ni kajizi, hakana uaminifu. Au una jina jingine? Liko jina jingine hapa? Si mamako anakuambia ukienda huko ukipewa 10 toa 5 ufiche. Si umeambiwa hivyo? Ni kweli huyo ni mzuri, ni mashallah, mashallah, mashallah. Sambusa zake huyu ashinda za makoja, lakini ni kajizi. Siku ya pili ukasema tena una 50, ati wamsaidia kumuonesha kwamba wewe si mtu wa pesa nyingi. Jana tu nilikuwa nataka 100, leo ni 50. Yule ukitaja hivyo moyo umempasuka. Nimpeleke tena katika koti huyu? Nipa lile koti. Sinta, leta. 50. Ni wengi sana. Nimepata mashtaka mengi sana. Huyu hata payslip yake sioni mimi, sijui apata pesa ngapi ya kuhusu nini. Wahusika na payslip yake. Sawa? Huyu ameletewa mali nyumbani, amwambie mumewe, amwambie mkewe, mke wangu hakuna shida ninayo, dhiki yangu ni hizi pesa. Sahaba huyu Talha bin Ubaidillah ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahaba aliyefaulu, angoja afe tu aingie peponi. Talha bin Ubaidillah, jamaa yake na rafiki yake Abubakar Siddiq. Wakati huu mzee Abubakar ashakufa, mjukuu wa Abubakar, huyu msichana wa Abubakar Siddiq. Tunaelewana vizuri? Sasa msikize mke amsaidie mume wake. Si kwenda tu ukawa wa kusaidiwa ni wewe. Kuna mke kumsaidia mume, amekuja dhiki yake ni pesa nyingi, atazifanya nini? Ruka. Kwanza makosa alofanya mume wangu siku zote wapata pesa, sisi hujatujengea hata flati. Mimi na watoto wangu lao wafa sasa hivi si twendapi? Ushampangia mume kwamba yeye ndiye mwenye afae kufa. Na maneno ya kawaida, lao yuafa yule, mimi na watoto wangu twendapi? Iko hakuna. Mume mimi mke wangu anaambia kwamba yeye ana dhiki kwamba mimi nikifa yeye hajui pa kwenda. Kwa hivyo mimi ninapangiwa kufa na yeye ajipangia pa kwenda. Napajua mimi.
Ukisema kwa mazungumzo neno zuri kweli, sitaka usimame, ya ni haki yako. Lakini mume ambaye ajua mkewe, ninawaambia katika darasa iliyopita, usioe mwanamke arraqub, mwanamke ambaye plani zake huyu atakufa lini, huyu atakufa lini, huyu hasemi. Lakini mtu akishasema lau wafa mume wangu, hujatuandikia chochote, mimi hati za nyumba sijaziona, hili shamba lako mimi sijui, hii logbook ya gari, hata ka logbook ya gari mimi sijui umeweka wapi, kwa sababu lau wafa sasa hivi mume wangu mimi namuuliza nani? Iko hakuna. Upuzi mtupu, balaa. Kwa hivi sasa msikize msichana, msichana mdogo, na huyu msichana amekataa kuolewa na mume wa mkubwa wa dola. Msikize sasa. Aina anta min almuhtajina min qaumik wa akhillah, mume wangu, kwa nini wapata dhiki pesa nyingi hizi? Una nini wewe? Kwa nini usiwaite jamaa zako na marafiki zako kadha wa kadha katika kabila yako ambao wawajua wana shida mbalimbali? Hakumwambia ngoja ngoja nde kwa mama anipe listi yake, na mjomba wangu pia amekuja naye kutoka tokako pia tangu juzi hapa alikuwa aende, lakini nauli ndio problem, na hivyo nafikiri mjomba pia naye mambo si poa. Ngoja na dadangu naye, ngoja na shangazi yangu naye. Hakumwambia katika listi ya watu wake. Na wakati huu mwana Aisha mtume amekufa, yule mwana Aisha aliyemlea yeye mumewe ashakufa. Hakumwambia usimsahau Aisha, wajua Aisha, wajua Aisha, wajua Aisha. Ingekuwa wewe ungekuwaje? Na mpaka sasa hivi twasoma hii darasa, mpaka hivi tumesema kuna watu wengine pengine alikuwa fala huyu, enda taja watu wa mume mahasidi wakubwa wale, kwamba kwanza wewe mother in law, mngekuwa nazo mimi, ukamkatia kidole mwanamke wa watu, na ndiye ile mzaa mumeo. Nena vizuri. Aina anta min almuhtajina min qaumik, una nini wewe wakati una wanaohitajia katika watu wako, wa akhilaika, na marafiki zako. Fa idha asbahta, usipoteze wakati, ukiamka asubuhi, faqasimhu bainahum, waganyie watu wako pesa zako. Unamsikia mtoto aliyetulia huyo? Huyu ndiye huwa afaa kuoneshwa payslip. Sikia payslip zangu hizi, notebook zangu, toa wewe, weka ardhi ile sijaimaliza kuilipia mimi, hii nyumba hii tukaayo, karatasi hizi. Lakini ukiwa kinyume cha hivi, wallahi ukaadhini ashhadu an la ilaha illallah, nipa haki ya ploti, upewi na kukuweka basi uniache. Sikuache mama watoto wangu, mashallah, umwivi kweli, lakini Coca-Cola wewe. Ni kijivi, lakini ukiingia nacho mtaani unaonekana kweli umeoa. Figa yake ni ino yake, tabu yake ni hapa tu, pangia nzi badala ya kuingia busara. Lakini mashallah, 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 si kila mbaya, si kila mbaya wacho. In fact Mtume asema usimtukane mwanamke kwa sababu ya ila moja, tafuta sifa nyingine katika sifa zake utie kiraka hapa uendeleze maisha yako haya. Kuna watu wastahimiliwa si kwa sababu ati ni wazuri sana, ni sana, ni hivi sana, lakini pengine kweli huyu mmoja atuambia katika kesi fulani, basi ikiwa ni hivi, asema wallahi, kusema kweli kwa watoto sijaona namna alivyomstahimili kwa watoto. Kwa watoto anishinda mimi mwenyewe, baba yao ani hivi, amesimamia, amefanya, lakini hapa tu kwamba apanga mimi nitakufa Jumaa ngapi, yeye atwae. Iko hii tena vizuri. Fa idha asbahta, sio sana Nipe basi nikazitie katika account, alafu utanipa majina ya wale ambao fa idha asbahta, ukiamka tu asubuhi, jambo la kwanza fakasimuhu bainahum, gawanyia watu wa kwenu. Faqal Talha, sasa akatulia. Mtume asema oweni wanawake ambao ni waaminifu, wakati ukiondoka yeye atajihifadhi, yeye atahifadhi na mali yako. Ukiondoka atajihifadhi yeye. Tende bana mara moja si shopping, naambia wallahi mimi sikuomba ruhusa, na huyu akija akisikia kwa mimi nilitoka toka, subiri aje. Mimi ni mke wake, mimi ni wake, kutoka toka hivi. Kuna kifala kimoja kiliolewa hapa Nairobi. Alipoolewa nyumba ina pesa, mumewe mashallah mashallah, akataka kumuonesha watu yule namna alivyoolewa na namna alivyofika. Basi hakuishi picnic, mara picnic, mara hivi, wataitwa makolegi wale wanaofanya kazi nao wote, wasichana wasichana, leo tupelekwa wapi, sijui kufanyaje, mara picnic, sijui kufanyaje, mapiza mapiza, manini manini manini. Tuelewana vizuri? Haya, mara leo sijui kuna jambo gani, sijui leo birthday ya mmoja wetu, haya sijui kufanyaje, mzee wa gharimika, magari, nafikiri haitatosha gari mbili, gari nne, kwa sababu na Zakia yuaja na Fatuma yuaja na nani yuaja na katajiwa list hapa, sikuwa niwe tabidi tuchukue Nissan mbili, sawa. Ikishakuwa Nissan mbili, chakula kitakuwaje? Haya, haishi tu pale, yatakiwa kwenda sijui leki gani leki gani leki gani. Haya, wakati fulani kukapangwa, lazima idi hii twende Mombasa, twende baba baba, na makolegi zangu, waambie wote twende tu. Wakashuka waliopandishwa ndege, waliopanda magari, wakaenda, wakaenda zao special beach huko, wakaenda zao. Sasa wakaenda beach, ngwana kufanya nini? Kwenda kuswali tarawih. Wakishakwenda beach kwenda kufanyaje? Kwenda kuogelea na kanzu. Ngoja mimi na vijibikini, watu wakaingia ndani ya maji. Mumewe yumo ndani ya maji na wasichana wako ndani ya maji, kufanyaje kufanyaje, katika kuja kutoka mapaja fulani yakamshtua. Kweli Coca-Cola, lakini kuna vitu kuna vitu wenzako wakushinda, na ndio kazi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuangaliana lugha zikapishana. Tusikizana vizuri, lugha zikapishana. Zujina linasi hubu shahawati min mapaja mapaja. Ikawa sasa nkwenda mabichi. Sasa ikawa raha, hata mume sasa yu encourage kwamba sasa raha ni bichi, kwa sababu ameshtuliwa na washauziana lugha, washafahamu. Makenda bichi yule yule mara huwa ataka kufa nzama ndani ya maji. Mume ende wa ende akamtwae. Yalikuwa ni mapaja ulipoyaona, ulipo sasa hayako hapa hivi hivi ninavyowaambia, yule ashaachwa, aliyeolewa ni huyu. Sasa huyu wetu wa zamani atafuta ruqya, mashekhe wamzungue, wamsomee Qur'an. Hasadi iliyompata. Hasadi gani? Upumbavu. Upumbavu. Amekuja mwanamke mlangoni kubisha. Sijui kama ninasema hapa darasa hii, kama ninasema mtaa mwingine. Amekuja mwanamke, mtume yuko ndani, amtaka mtume, ampatikana na shida zake, amtaka mtume. Kuja kubisha mlango, mwana Aisha akaenda kufungua mlango. Asema tunkaa asubuhi nzuri, tuko sasa. Pa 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 pa. Mwana Aisha akatoka kwenda kumwangalia nani. Mwana Aisha asema nikija nikimwangalia yule Mwana Aisha alikuwa mzuri sana. Mwana Aisha mwenyewe asema huyu mwanamke ni mzuri, Ni hatari kwa mume wangu. Leo namba ya usijali yule nkolegi wangu, usijali yule nkolegi wangu, mpe kolegi wako. Wafanya wanawake hivi. Kwa sababu nyumba yako ina makochi mazuri, kwa sababu nyumba yako ina flat screen, kwa sababu wewe waona uwashunge tu waje waki. Ndio wao waje kuangalia. Na mumeo umempa nafasi gani? Mimi nakwambia yule msichana sasa hivi ataka ruqya. Unajua ruqya? Ataka ruqya zote za Yasini, ataka za Taibala Asmai, ataka ubani na halbadiri juu. Mtalaka akipigiwa simu, bwana wallahi usilaumu, unajua bwana haikuwa wallahi hata sijui niliingiaje mambo haya. Mimi haikuwa ni yangu kukuacha, lakini wajua shekhe, wampigia nani? Mimi mume wangu, acha kuzungumza na watu. Nani huyo? Hey, wazungumza na nani? Huyu mume wangu. Wanaambia hivyo. Kwa sababu hawa watu wajuana, akiacha hii ikicheza ikifanya kazi watu waweza kushikana waliposhikana kwanza. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo lazima huyu awe hasidi wa, lazima huyu akate hii. Sasa azunguliwe. Hivi nikwambia hapo azunguliwa. Walimu huzungua mpaka povu la midomo likawatoka. Nasikia kwenda kwa waganga ni haram, lakini mimi nitaka mganga ambaye ni tabibu. Manake anirudishie mume wangu, wallahi ni hasadi nipata. Ajue makosa yake mpaka dakika hii. Akabisha bibi moja. Akamwambia Mwanaisha, shida zako naambia mimi nitakuwa namwambia. Ambia hapana, it's personal. Lazima nimueleze mwenyewe mtume. Huyu mumeo si ni mtume wangu? Si mtume wako peke yako, mimi nakuja kwa mtume, nataka kuonana na mtume. Mwanaisha akamfungia pazia ile, akaingia. Aisha, kuna nini huko? Kuna mtu yuwabisha ya Rasulullah, lakini mimi namwambia anambie. Mwache, ngoja. Karudi tena. Haya maneno yako huwezi kuniambia mimi nikamwambia. It's personal Aisha. I'm sorry. Nataka kumuona. Mwana Aisha ababaika mwanamke aliyekujabisha kumuona mumewe wakati mume ni mtume. Akiwa chokora kama mimi. Mume mtume. Mwana Aisha ana wasiwasi. Huyu mwanamke mtume akimuona, she is beautiful. Tunaelewana vizuri? Ni kisa kirefu hicho tutakakifanyia darasa yake. Lakini kusema kweli haya na haya, bibi huyu mtume alimuoa. Mwanamke huyo Aisha alikuwa na hofu naye, angie asingie. Wallahi kama mwasikia mtume alioa kipande cha mtoto akiitwa Juwairia ni huyo. Ni kisa chake inshallah siku yake. Lakini unaona kwamba hata mtume mwana Aisha alimfanyia hapana, huwezi kumuona mume wangu. Alijaribu sana. Kilichomshinda mwana Aisha ni kwamba mtume ni wa umma na yule amekuja na dharura zake, ikabidi lazima sasa mtume ikawa hakuna namna, huwezi kumzuia mtu kumuona mtume, ni mtume wa watu wote. Tunaenda vizuri? Sasa mume amjibu mke wake alimwambia, gawanya mali yako kwa jamaa zako. Qal rahimaka Allah, ewe mwanamke, Mwenyezi Mungu akuweke katika rehema yake. Innaka muwaffaqatun bintu muwaffaqin, wewe mwanamke, wewe umeafikiwa kheri kwa sababu wewe ni mtoto wa mtu aliyeafikiwa kheri. Babako Abubakar ndivyo alivyokuwa. Umeona amemtest Talha bin Ubaidillah, hakukosa watu wa kuwashauri. Talha ni mkono wa pili wa Umar bin, ni katika baraza la mawaziri la kudumu la Uislamu. Talha si mtu wa kawaida kwamba ati basi alikosa ikawa aje kishauri kisichana kidogo. Hapana, Talha na watu, lakini ni test huweza kufanyiwa. Mwanamke hakumwambia mpelekee nyanyangu naye usimsahau, Mimi usisahau na deni sijui na leso naziwekesha kule bado kuzikomboa, kuna Garissa sijui nadaiwa dhahabu. Hakusema namna hiyo.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.